Elimu ya afya ya uzazi ikitolewa kuanzia ngazi ya shule za msingi mpaka sekondari itasaidia kupunguza tatizo la mimba za utotoni kwa wasichana wengi hapa nchini. Afisa elimu taaluma kutoka manispaa ya Ilala ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mdahalo wa wazi wa elimu ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wa kike na kiume hapa nchini.
Elimu hii ni muhimu sana kwa sababu inamfanya mtoto kujitambua yeye kama yeye, na inamfanya yeye awe free, yani awe na uhuru wa kujieleza wakati anapokutana na vishawishi. Yaani mtoto anapokuwa ameelimishwa tayari inampa ujasiri. Kwa hiyo anapokutana na changamoto za vishawishi mbalimbali, ana uwezo wa kumwambia mtu I'm not ready for that.
Sisi tunajitolea kama wanafunzi wa udaktari kwenda kwenye mashule hapa Dar es Salaam kufundisha kuhusu elimu ya afya, jinsia na uzazi.
Na kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ya uhitaji mkubwa unaoonekana katika jamii.
Elimu hii ya afya ya uzazi inanisaidia katika maisha yangu. Ukiangalia real life, sehemu tunazopita tunakutana na changamoto nyingi. Unakutana na mzazi, mimi ni mama baadaye kama unavyoniona, nitakuja kuwa mshangaza baadaye, yani ndugu wa baadaye, natakiwa ni wa nini, niwashauri ndugu zangu. Lakini katika jamii yetu ukiangalia elimu ni bado ipo ndogo sana. Unakuta mtu mzima ajui maana ya uzazi. Ukimwambia unatakiwa uzingatie muda wa kupumzika, unakuta anatariana. Ukimwambia sijui kuhusu labda tuseme mambo ya haya wasichana hizi, anakuta iko cha mama. Sababu mtu mzima anakuwa nini? Ana elimu.